Was an interesting weekend for many.
Yeah.
I think for people like yourself who decided to be in the village for the whole weekend, you also missed what was happening in Kanairo.
Yeah, when sometimes unajua nilinotice ukiwa village, saa ingine unaingianga kwa ni kama unakuanga in another world.
What do you mean?
The moment unajua saa ingine ukiwa village, ukiondokea
Ukiondokea shida kidogo hapa uingie, unajua huko hakunanga shida. Baze.
Na labda simu iko mbali au shughuli au ushikishiki simu sana au ingie online, ndio una notice ukianza kupanda hivi upite pale Machakos uingie online, unaona kuna mambo mingi sana ilikuwa inafanyika weekend.
Ukirudi ndio uliangalia sasa. Lakini ulitisha villagers sana na hizo maluku zako. Sasa why would you do that?
Hapana.
We have an agreement that ukiingia pale unavaa, unavaanisha.
I actually siku pack ni kama nimepanga kwenda nini. Unajua hiyo ni ile unaamka tu naeka tu nguo tu za kawaida. Luku kule upigi sana.
Hizo ni nguo za kawaida. Wow.
Luku upigangi sana, unapiga luku. Luku mimi nataka kuipiga ikiwa na purpose.
Oh, and what might be the purpose, for example?
Ukiona nimekupigia luku mchunge kidogo. Nimekupangia.
Kuna mambo unapanga. Hiyo first impression unapata uchunge inaweza kukata.
Inaweza kunyorosha kama hujui.
Hapo watu town wanakoniwa vitu zote na hizo maluku.
Kweli juu
Kuna maboys wanakoniwa maziwa, mtu anapiga luku akijua ukiona venye amedunga utakata. Unanielewa?
Lazima ukate.
Maboi pia wamejua kupiga luku. That's why siku hizi kupata mali za kamera ni ngumu.
Jo.
Kina Leon washachukua zote. Wanamaliza nazo watu huku nje. Wewe ukipiga makamu zako watu wanakuwa they can single you out.
We unatokea hivi nazo kila mtu sijui mbona
Wajua zina kaanga smart lakini watu wanajua ni imbo. Hiyo ndio shida. You look very smart but everyone knows you were wearing some fake stuff.
Low budget Chris Brown.
Huku juu umepepeta. Watu wakiangalia wanajua
Like venye zu shine.
Garissa Lodge. Wanaweza
Hii ni ngapi?
umepiga Leviso, jinsi inaitwa Leviso.
Alafu zile belt fulani zinaangukanga hivi.
Maguchi mzee. Imejichorajia hapa mbele ama ni nini? Inakuwa na chain nyingine hatari. Ni life tu, ni life.
Ama Louis Vuitton.
Ndio hizo.
So luku ukiona nimepiga nimekupangia.
Okay.
But sana sana village naangalianga ile luku comfortable pia. Ile luku yenye unajua pia joto nini mnaweza enda kunyeshe mkwame. So pia umepiga
Na ulikuwa umepiga manini zako. Unasukuma gari trao yako inararuka.
wewe ukumbuki kama ile siku fulani ulikwama huko?
Kuna siku unajua hiyo siku sasa. Hiyo siku nilikuwa nimedhani sasa Wakamba wametuma forces zote. Na imesemekana sitoki huku. Unajua ilikuwa ni 2014 ama ni 2013?
Kulinyesha mzee. 13 hapo ama 14.
No, it's actually 2012.
2012.
Yes. Nimekumbuka juu pale kwa ile mto yenyu seasonal. Unajua tukiingia hakukuwa na mto. Tukitoka ni mto kubwa.
Kama saa hii jo nilienda huko nikapata kumenyesha. So kuna mahali hapo kwa hiyo mto watu walikuwa wamechimba maji inakuwa ni kani kisima. Na ilikuwa kadipu wewe. So venye saa kumenyesha, nilifika hiyo siku kukanyesha. Sasa ile area ikajaa maji.
Lakini wewe huwezi karibia.
Mimi siwezi, but tukaweka notice tukaambia watu wasikaribie hiyo ni kisima. Unaweza ingia kama ukidhani tu ni maji unakanyaga kwa barabara.
Ukose kutoka. Yes. Nikiwa katika zile streets za mambo ya kuangalia mitandao. Jamaa nimeona amesema kitu ya maana sana.
Gani hiyo?
Amesema kitu ambayo imeniguza na ni poa tukianza wiki. Watu wajue. Kuna mtu amesema in quotes, it's a guy called Mr. Alexander FM. He said people do not decide their futures. Okay?
Yeah.
They decide their habits and their habits decide their futures.
People do not decide their future. They decide their habits. Alafu sasa habit ndio inapiga
Habit ndio ina decide future ya So ukishinda ukisema mi lazima nitaomoka, is there a habit you are doing ya kuomoka?
future yako.
Ama ni ma dreams tu uko nazo kwa kichwa?
Unasema unasemanga itajipa siku moja.
Siku moja Mambo zita change.
Itajipa.
And you ain't changing, you still uko bado kwa hiyo environment umekwama. Ni nini itajipa? So kama unataka kuwa one of the best runners, for example, you cannot be that na kusema by the in future mimi nitakuwa long distance runner.
Kukimbia. Nitakuwa nakimbia
Lazima sahii uanze kupiga ma long distance. Lazima uanze kukimbia kidogo kidogo.
kidogo kidogo. Lazima ubadilishe tabia.
Yes. You can't say you will be healthy in future yet you're not planning about a good health right now.
No, what is na manifestation?
Hmm? A manifestation inafaa kukupeleka kwa habit. Manifestation ni kutaka. Nataka kudrive Range Rover next year. Okay? That's some good manifestation. Which habits are you unafanya ambazo zitakuongoza pale kwa hiyo game?
Geared towards yo.
Yes, you getting a Range Rover.
But you have to start small. Huh? No, starting small.
Yes, that starting small, whatever it is, yeah, is the habit you are starting.
Hiyo ni habit, Ni kweli uzoee.
Hmm? Nataka kuwa stand-up comedian mnoma kesho. Have you started telling jokes? Which habits are you adopting?
Yeah.
You want to be the best content creator?
Who are you hanging out with?
Yes, what are you doing? You want to be the best musician, best what? Best husband, best wife, best girlfriend, best boyfriend. Which habits?
Kuna best husband.
I don't know. Labda tuulize akina mama hiyo swali. Hmm? Hmm?
So ina narrow down to that uto to small.
Yes. So your habits will decide your future because we are not able to decide our future.
Yes. The future forms from the habit.
Ndio? Yes, sasa habit zako ndio zitakuelekeza wa. Nikaona juu ni Jumatatu ni poa tuongelee hiyo mambo.
Inaitwa Monday motivation.
Hey, tena umeanza kuwa serious.
Huh?
You cannot, si kila mtu anaweza motivate mtu by the way.
Bana.
Tujuange hivyo.
Sio nini?
No. Not anyone can motivate.
Hashtag
A motivator has to be doing whatever they are motivating you to do.
Ai. Lakini they used to come to Mukaa a lot na wanatu
There's what? Yes, that's why hiyo ndio conmanship inatokea hapo. Sababu someone can inspire you with stories, but they are not motivating you.
Motivation lazima huyo jamaa,
Motivation, you have to be motivated by a person who is doing something. Like Kipchoge would motivate me to run.
so you copy him.
No, he would because he's already doing it.
Yeah.
Eh?
See my story.
Yes, but he cannot inspire me to become an engineer. He cannot motivate me. He cannot motivate me to become an engineer, but he can inspire me to become an engineer.
Yes.
For somebody's story can inspire you to become a version of yourself.
Yeah.
But if it's a motivational speaker, what are you motivating people about?
You must be motivating people about something that you yourself you do.
Yes. Kama venye ulikuwa unasema Jay-Z akikuja aseme mambo ya biashara ya muziki na nini na nini, tutasikiza.
Ayo tutasikiza.
And he can motivate you.
Kweli. True.
Eh? If you have a Sauti Sol, they can motivate you to hold a big event.
Yeah.
Okay? Eh? Ama Nyashinski.
Yeah.
Si ni ukweli? Eh? Ama OG. Unaona watu wakisema OG, OG, unasema actually it's possible. You can motivate you to become an artist.
Yeah.
Hmm?
Na unajua
Ndio, Octopizzo. Unaona?
sisi zile zenye tumezoea ni what is ile ya mtu anakuja amekuja kama motivational speaker. So anawaambia yeye kwanza ni orphan. Na
That nonsense, if you drop
kuna time jo mpaka alikuwa homeless. Nini nini.
those stories, kwanza wacha kusikiza hizo maujinga kabisa.
Is that not the language of motivating?
No. No, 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 no.
Those are inspiring stories.
No, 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 no. Bro, you had to come from somewhere. You see, hawa watu wanakuonyeshanga hiyo story ya poverty ati ndio wa rise. Most people came from poverty.
Unajua mahali tulitoka.
So, kwani ulikuwa utoke wapi?
Mimi Mokoro. Mokoro alikuwa ananibeba solo anaingia kwa kichaka.
Anaenda na mimi kwa soko. Juu hata hakuna mtu ya kuachia.
Yes, kwani angedu nini? Lazima angekubeba, wewe ni mtoto yake.
There was no otherwise.
She has to survive with a kid she gave birth to. Makosa ilikuwa ni yeye kukuza akiwa kwa hiyo situation. Ange relax, atulie jo aseme sipeani mpaka niomo.
Haungeteseka.
Ungezaliwa Runda.
Hiyo ndio lugha.
Juu sasa unajua hiyo story ilifanya sasa watoto wanatoka kwa familia za kibombe. They think they cannot motivate someone or inspire someone.
The only way to motivate and the only way to motivate someone is if you come from a very poor background.
Because they think they have no story. And they also have a story. No, no. Whatever you sold is not the story. What you have become and what you are doing is the story.
Yes. Hiyo ndio sasa ya kumotivate.
Okay? Yes. So the context, sisi tutakutambua sina mahali umetoka. Ni kenye unadu saa hiyo.
Hiyo hapo unaweza fanya makosa sana kusikiza mtu anakuingiza na hiyo design.
Juu ni wengi sana.
Na mahali ametoka na si ile kitu anadu. So sisi sasa tuna focus na kwenye ulitoka na tunakuhurumia.
Yes. Sasa why am I, mbona nakuhurumia?
Msa umeni motivate.
Today there are guys who have been born in poverty. Kuna mtu amezaliwa saa hii na kwao ni noma.
Kweli?
Pia in future atakuwa na hiyo story. Will that story be repeated every time? Hmm? We had to come from humble backgrounds.
Yeah. Yeah. Even by the way, guys did not listen to Jesus because he came from a poor family.
Hmm? Walikuwa bado na ule mtoto wa fundi.
But vitu anawaambia
Vitu alifanya ndio zilifanya watu waseme, huyu jamani noma. Huyu sasa si mtoto wa fundi venye tunamuona. Ako na mambo ingine extra odd.
Extraordinary.
It's the extraordinary stuff that you're doing. Your story is neither here nor there. If, na kama ilikumotivate ukaondokea poverty, that's the best thing that happened to you.
Yeah.
So stop using it as a springboard for getting the right to motivate people. No.
Motivational speaker.
No. Wale watu kama mimi situation yangu ili change, hata yako inaweza change.
Hata yako si kitu.
No. Ni wewe uchange situation yako, bro.
Badilisha tabia mzee.
It's the habits that will determine the future.
Yeah. Not that you came from, otherwise tungekuwa masonko wengi mbaya. Tungekuwa almost 40-50% of Kenyans are poor.
Yes.
Came from poor backgrounds.
Yeah. And sasa the first guys who got money, see, they came from a poor background. So hiyo story bana ni habits hapo tunaambiwa. Ile kitu unataka kesho badilisha leo.
Leo kweli. Na pole pole hivyo zikishikana zina una smile.
Yes, ndio hiyo. So somebody can inspire you but not necessarily motivate you. Like the guys who used to come now and tell you those stories about how they were an orphan and nini, those are inspiring stories.
How they suffered. Yeah.
An inspiring story is a story that shows you the possibility of anything.
Yeah. Anything. Ah, yes, yes.
Okay?
It's an inspiring story.
Yes.
Yeah.
Powerful, inspiring.
Yeah.
That's why we say it.
Yeah.
Eh? Unaona? But sasa motivation comes now from what you are doing then. So you have a very inspiring story.
Yeah.
What are you doing to impact? Not just telling your story, which is inspiring.
Yeah.
What are you doing?
Hapo sasa ndio tofauti iko.
Hapo ndio unaweza motivate mtu atake kuwa a leader like you, or a runner like you, or a mechanic like you, or a plumber like you.
Yes. Sasa hapo ndio jo kichungi inaingililia.
Oh, unanielewa?
Juu unajua hiyo hapo kwa what you do hapo motivation, huwezi motivate msee atapeli watu.
Yes. Na that's why utamwambia. Utakuwa tu story yako ni inspiring.
Inspiring.
Venye umetoka kwa shida.
Alafu nakwamia hapo.
Unakwamia,
Hapo pengine zero.
ninja motivate me, you cannot motivate me. Umeelewa mali mambo inaingilia ni hapo sasa.
Nimekupata. Una inspire alafu huwezi motivate.
Unakwama. There's nothing else you can say. You cannot motivate me.
But your stories inspire me.
Very. Iko fununu.
Fununu gani hiyo?
Iko fununu, waziri amesema hii kitu ya Hamas na Israel ikiendelea, wanasema mafuta inaweza kufika 300 lita moja. Na mimi naona hiyo kitu ni kama italeta innovation.
So tatu. Innovation gani?
Hiyo ni kama itaturudisha COVID times, working from home.
Oh, juu kidogo jam inaisha.
Jinja na kila kikwani wewe unaweza mafuta ikiwa 300 sasa maziwa itatoka wapi ya kununua hiyo ngata?
Hakuna maziwa.
Na tukipiga dhao mbili ni lita 6. Unacheza nini? So I think
Mtungi ni lita ni elfu ngapi?
ikifika hapo itabidi sasa watu wa work from home. Ama 3 days at home, 2 days at work.
2 days at work. Unatoka.
Ndio utatoka juu juu itakuwa blunder tena kutoka. What do you think?
Mafuta unajua mimi personally
Sasa itapandisha kila kitu juu mpaka kinini.
Juu nimeona mpaka nimeanza kukosana kosana na watu wangu wa nduthi. Unajua kitambo ningekaa na sombili ya mzee labda nimlipe kesho hivi nini. Saa hii ni ngori.
Wanaleta ngori.
Na unajua nilijua hivyo after nimekwambia ile siku kuna ule mwenye aliniambia.
Mupigane. Alikuwa amekwambia mpatane area gani ndio mupigane ngumi kwa muonane kiwanaume.
So saa hii inaleta pressure hiyo story.
Kweli kweli kweli. No, I think no. I think what we need to do is to investigate. Hizo nchi zingine mafuta iko juu ama ni sisi tunakuwa pia affected sana na zile vitu zina happen.
Oh, tuanze kuuliza majirani kuna kaaje?
Saa hii uliza mtu kwenye lita ni do ngapi?
Ni do ngapi kwani?
Wapi? Nchi tu tofauti. Kama uko na mabest Angola, una wahala. Unauliza huko Ngatamu na watu wako Ulaya wapi?
Kunaendaje? Mnachukuaje? Wakongole. Niko sure kuna mabeste wengi wako na mabeste wa Kongo. Wanaweza wauliza, wapige simu cha kwao. Wa find out.
Kweli waulize.
Wasudi.
Wanaijo viko na watu wako na networks hapa na wa Nigeria.
Wasupa watatusaidia hapo. Wenye wako na network.
Watatugetia details.
Na wanaijua.
But mazee jo ni ngori sana.
Yeah. But sasa vita kama ya Hamas na Waisraeli huko, hao wanatuzia mafuta.
Nashangaa ni hata mimi nashangaa ni kaocean kagani ngenye kamekaribia.
Kamekaribiana na pipe yetu imepita hapo.
Ama ni meli gani? You know, I think what the honorable minister should also do is once they tell Kenyans such things, they explain how the war in Israel and pale Gaza ina affect.
Is affecting
Si kuambia watu ati itakuwa so tatu hiyo vita ikiendelea.
mafuta kwa pump.
Watu wanataka kujua kuna meli zinapitia ama Israel nini hiyo vita, how is it affecting? We know yes, Israel is a powerful country, yes, but in nini ina affect sana?
No. Na sisi na venye tuko mbali.
Ndio tujue kuna meli zetu wanasimamisha nini mambo hivyo, ndio watu waelewe. Unaona, juu hii ingine tena ina create anxiety.
Kweli. Na watu sasa wanachanganyikiwa.
Unajua anxiety ni about the future. Depression ni ya vitu za
Kutense na vitu zenye zinakuja.
So it's good they alert the people because sasa information kama hiyo inaweza create tension.
Juu sasa unajua watu siku hizi wamejanjaruka sana. Na niko sure kuna watu hata wameanza kuresearch. Mtu anaingia hata kwa Google anaona how is the war in affecting fuel prices all over the country.
Ni possible but watu waambiwe ni aje ina affect. Unaona, ni kama venye tunasikia ma investor tena sijui wengi sijui wanaenda wapi. You know there is a lot of conflicting information.
Yeah. Nikasikia tena mandugu zetu wa Uganda wamesema mafuta yao hawataki ipitiange hapa.
Wanataka ipitie Dar es Salaam. But Riggy G aliwajibu, aliwaambia hoteli zetu zimejaa. Watu wajibange.
Oh, watu wa Mombasa.
Yes. Ngine akina Salim walikuwa wanauliza ni sawa Riggy G, basi watuambia twende nini, twende bara tuache manyumba zetu.
Twende bara.
Si tukienda bara tutaishi kwa kina nani?
Kwani uko bara hakuna mtu?
Unajua watu wengine huko hawana maocha. Sasa ukienda upate na jamaa huko anaitwa Rashid Ocha, wewe uko ni wapi?
Si huko Chakwa ni huko alizaliwa huko.
So aende ocha kwao wapi? Aache keja gani ndio ingia ocha kwao?
Ama anaambiwa ingie Saudi.
Ama ni wale watu wa kutoka wawache manini. But December itakuwa tight pale. Watu kuna venye kidogo watu wanaenda kuselereka. Hata kukiwa na hard times.
Watu wamejipa. Unajua December is one time watu hujipatia ile time ya kurelease tension nini.
Na tena watu wajue hard times pia ni personal, eh? Hata saa hii cost of living ikiwa juu ni personal.
Yeah.
I think it's good also for people to know that.
I think hard times watu realize kuna hard times. Ukinotice watu walikuwa wanakusaidia wameacha kukusaidia. Wameanza kujishughulikia.
Ukaa ngumu.
Wameacha kukuangalia. Hapo sasa ndio unasema ni kugumu.
Ni kumbaya.
Na wewe unaacha kusaidia wenye ulikuwa unasaidia.
Ni hivyo kila mtu anakata resources.
Kila mtu ajisimamie.
So I think it's important that information iambue vizuri waju sasa, na pia ndio isigeuzwe tena ianze kuwa a political issue.
Yeah. Yes.
You know, hapa kwetu kila kitu tena mara mingi tena inageuzwa inakuwa masiasa na nini.
And also pia I think timelines pia zinaweza kuwa fiti sana. Tunaambiwa ni aje za hizo bei kubadilika.
Timelines za nini?
Si ati mnaamka tu ngware unaona tu pale kwa breaking news.
Pana, lakini si ndio maana mmeambiwa.
Oh.
Mmeambiwa sasa kukiendelea venye kunaenda mje mafuta inaweza fika.
So itafika ama itafika?
Hiyo ni depending na venye Netanyahu na wale majamaa wataamua hiyo area pale Israel. Si ndio? Yesu karada. Save for more fuel.
Yeah, also to embrace our culture. We used to wear
Watu waliambiwa Januari inaweza kuwa tight, wakaona ni jokes.
jokes na ni ukweli. To embrace culture yetu. Unaona Wamasai wao hupiga walk, wanatembea.
So tuanze kutembea so, lakini unajua kwa nini Wamasai utembea hivyo?
Tuanze kitambo long distance traders.
Hata wewe ukiona mang'ombe zinatembea na wewe utatembea.
Uko na company.
Uko kama. So ushaipata na Masai anatembea solo. Ati amepiga hivyo kutoka tao.
Labda ako busy.
Lazima kuna ile ama anauza ile nini. So unless tutoe sasa mambuzi zetu huko ocha. Tuanze kutembea nazo. Anyway, tukirudi tutaendelea kuongea huo mjadala.
This Trace FM.
Yes, Trace FM.
All right. Now, I have listened to your story. I just think from where I sit, my name is Dennis Itumbi.
Okay, we are sorry kama tumesema kitu yoyote. Yes, Itumbi, please tuambie ni wapi tumekosea ama ni wapi tumesema kitu ambayo si sawa.
Kwanza ni ile mambo mna quote ya CS ni ukweli, lakini hamquote yote, kwa hivyo inakuwa information inakuwa imepotelea kwa hewa.
Yes.
When he started that statement, he said amesoma article.
Yes.
Hiyo article iko Finance Times ya UK.
Mm-hmm.
So for that conversation to be complete, ni vizuri kusema kwamba kuna article imeandikwa na Finance Times.
Yes.
Na hiyo article inasema nini?
Yeah.
Inasema if Israel and Palestine continue with the war, there will be a rise of $150 million per barrel.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So hiyo ndio alikuwa na quote. Hakuwa anasema kwamba hiyo vita ikiendelea Kenya ita increase by 300 shillings. Kwa anasema it's a Finance Times article that has said that.
Mm-hmm. Yes.
Then he went on and said, at the end of that quote, he said, "I hope their predictions don't come true." What predictions are these that Finance Times was making? In the 1970s, according to that article, kwa sababu nimeisoma, there was a war.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And that war was widely known as Yom Kippur War.
Mm-hmm.
The Middle East countries were fighting against Israel.
Yes. Uh-huh.
And just like now when Israel is fighting Hamas, the different countries sided with Israel and others sided with the Middle East countries.
Yes. Mm-hmm.
So what did they do? They cut off oil supply to the US and any other country that was supporting Israel.
Mm-hmm. Yes. Yes.
That was in the 1970 when Middle East controlled 37% of the oil supply.
Mm. Yes.
Today, the Middle East countries control 30% of the oil supply. So the article is saying if this war continues, what the Middle East countries may do is to cut off the supply by 30, to cut the supply like happened in the 1970, and that would cause a global shock and fuel prices would go up.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Yes, yes.
So you see, unless you put your context, the CS looks lost, like you were saying there will be an increase.
Yes.
As we speak, the central bank imetoa quarterly report leo asubuhi ikasema global prices za oil zimeenda chini na zitaendelea kwenda chini for a while.
Unajua, yes, yes. Mm. Mm. Yes.
So basically central bank was saying As long as the prices of world are going high, the impact of going low in Kenya would also be seen.
Mm. Yes. Okay.
Tanzania wametoa report saa hii jioni kusema their fuel prices have reduced because of global prices going down.
Yes.
So if you have the whole of that context, you can see where Kenya is going.
Sasa unajua, I think pale sisi tulikuwa tumehata hiyo story ni mahali ambayo ya hiyo article ile kitu inasema.
Yes.
I think CS pia ange explain ndio Wakenya wa kawaida waelewe. Unajua watu sasa wanafikiria tu mafuta itapanda.
Oh, I get it.
Unaona, because yes, because watu wanafikiria tu mafuta imeambiwa inapanda because kuna vita ya Israel na Hamas. Hiyo explanation nyingine, yes, ndio watu sasa wanakosa.
Tutafanya hiyo clarification.
Na unajua we sasa umeexplain vizuri pale, mtu wako mtaani anaelewa kwa nini CS alisema hiyo kitu alisema.
Yes.
Yes, so thank you so much for correcting that misinformation.
Ah, perfect.
Asante, asante sana.
Haya.
Thank you. Umesikia habari?
Nimesikia habari kutoka from a reliable,
Yes. That is a credible source in the government on what the CS meant.
credible source. Yes. Yeah.
Thank you so much, Dennis Itumbi, for calling us. Unajua BARTALK, mnaona hata serikali inasikia, kwa hivyo mnatuambia ile mambo mnataka serikali isikie, tunaisema hapa.
Unajua in every bar kuna mlevi anaweza sema kitu.
Aseme yeye kuna kitu anajua.
Uone mwenye bar asikie hiyo story asimame. Aseme huyo jamaa apewe mbili.
Amesema kitu ya maana sana. Thank you so much for correcting that and also for making people know that that information was based on an article in the Financial Times of the UK.
Yeah. Yes.
Hapo ndio hiyo ujumbe inatoka, si ndio?
In other news,
Unajua yeye ni mtu anafanya HNIB, anajua kudisseminate information.
Yes. Information, vile inafaa.
So hiyo thank you for calling us.
Yeah. In other news, inasemekana kuna majamaa wawili fulani hapo wa hizi security firms.
Yes.
Wameingia mitini mzee na maziwa ya duka.
94 million.
Duka kubwa.
Lori wameiacha pale South C. Wakaingia mitini. Ndio naona DCI wametoa mapicha zao.
Ayo, wameshajulikana?
Si ni ma employee walizubaisha ile Probox. So unajua ile maziwa ikitoka kuna kuanga na gari, ni Probox uifuata ama ni gari gani?
Na Probox fulani. Probox kwa nyuma.
Sasa ni kama walizubaisha hao mavedi. Alafu wakamonyox.
Lakini unajua stori zote zinatokeanga kama hizo.
94 million.
Kidogo kidogo unaanza kusikia ati jo, ati nyanya ya mtu jo ameshikwa sijui wapi huko.
Watashikwa wakijaribu kuingia Tanzania.
In a village somewhere.
Shambani ya bonda.
Through Tana River.
Kila mtu amejaribu kuvuka boda.
Eyo. So I think wanafaa watu waanze kuwa creative in such thing.
No, wanafaa rudisha tu maziwa.
Hiyo ni
Si pesa mingi hiyo.
94 million si maziwa mingi?
Wakibambwa si mingi.
What do you mean?
Hiyo si maziwa. Kama unataka kupiga operation unafaa kufikiria.
Juu ukipiga hesabu ya 94 million,
Kabla utafute criminal lawyers. Hiyo maziwa inaweza isha. Unanielewa? Si maziwa mingi, hiyo si maziwa mingi.
Ishie kwa kesi na ufungwe.
Si maziwa mingi jo. Hata juzi uliona ile story wale majamaa walichimba pale KCB ilitokea venye walichimba. Sijui kama ile ya Thika huko.
Wale wadhika. Yeah.
Mkichukua hizo ma 56 million ma 94 si mingi. Juu sasa tena mkigawana kama hawa majamaa wa leo hawakuwa peke yao.
Kweli.
Si ndio? Kuna mbogi ingine. So wakikatana utapata kuna mtu kama ukiwapigia hesabu wako wawili, ongeza majamaa wengine kama wanne. Ama rindi ya mtu kama 10. Wakikatana katana kila mtu labda tena na mita mwiku.
Mita 9. Hapo utafungwa.
Mita 10. Ukibambwa ni hivyo. Ni hesabu kidogo.
We juu hata labda hata mtauza shamba juu kwenyu tena ndio. Hizo mabills zilipo, hizo makesi.
Ama ukangwe tena.
Ama ukangwe pia.
So ni noma.
Wizi.
Watu tu wawache. We understand there is a high cost of living.
And the festive season is approaching, so kuna ile pressure.
We know Pressure ya kuwa na pesa.
Unajua watu wanapigwa ma pressure. Juu unajua pia tena mitandao zina influence sana.
Gani?
Unaweza angalia hivi uone nani Jemo alienda holiday.
Nani ndio alizetu watu?
Nani?
Riggy G amesema hoteli zimekuwa fully booked.
Kwa nini?
So wewe pale mtaani mtu wako anauliza mbona sisi hatujabook hotel?
Mbona?
Kwani cost of living iko haya hapa?
Ni akina nani hao wamejaza cost?
Kwani cost of living iko tu hapa kwetu?
Unanielewa?
Sasa unafaa ujibuaje hiyo swali?
Gani?
Kwa nini hatuendi holiday?
Ni upange, si hatuendi.
Kama uenda ukaolewe na mwenye utaenda na yeye.
Unajua kiongozi ni kusema vitu. Vitu zile zinafaa.
Yeah.
Zile mambo inafanya.
Yes. Yeah.
Hata rais ni jana alisema he promises zinahitaji muda.
Promises. Zinahitaji muda. Kweli. Na si maneno yake ile ni masomo.
Yeah. Unacheki. Lakini kitu alinibamba ni alisema every time he promises it takes time but it happen.
Yeah. Yes.
I think that is the assurance.
Yeah.
So I think pia ile kitu next time tukimwona tunamuuliza ka timeline pia, ka timeline pia.
Ka timeline kanakaaje?
Watu waenda blanda kungoja.
Juu unajua mimi hiyo story ya promises mimi nililearn na msupa fulani hapo.
Alikuambilia?
Hizo promise. Lakini also nikajua saa ingine si poa una kushare promises zingine na msupa, unaona? Sa naweza kosa kuwa na hiyo nguvu ya kubeba hiyo vision. Unajua mimi nikimwambia ni naona mbali.
Hapana, hapana. Hiyo ni yako ni juu ya kuingiza wewe.
So yeye anataka immediate. Hapana,
Hapana, hapana.
yeye anataka to actualize saa hiyo this weekend. Kama ni travel ka road trip, anaona nikimwambia it should happen in a month or 2 months time.
Yes.
And maybe that is labda hiyo ni kitu iko kwa bucket list yangu.
Plans.
Sijui hata timelines zinakaaje.
I think what people need to know even during elections is that the economy is not fixed in a week or a month or a year. It needs time for the framework to be set. Ndio policies za mtu zenye sasa ameset zi take effect.
Yes.
Unanielewa? Hivyo ndio rais anawaambia in not so many words.
Yeah.
So, and I think he's clear that after 5 years si kuna maswali zitaulizwa.
Kweli, kweli, kweli. Yeah.
He's also cognizant of the fact that after 5 years whether people will want to say ama watataka kusema kitu ingine.
Or otherwise. Yeah.
So akishikanisha hapo ana mezo, and that's why he's talking about it. Ndio watu muache kuongea sana.
Fanya kazi.
Mambo ifanyike.
Yes.
But mambo ya kuambiliwa, wewe ushaiambiliwa? Unajua kuna mtu aliniambilia na nilikuja kupata after 3 years. But nikaona ni vizuri hakunipatia ile mwanzo.
Kwani ni sahi ni document gani kuchukua ina take long hivyo?
Hujaiomba mtu kama hajaiva sana alafu anaiva kabisa. Sasa anakupatia kama ameiva kabisa.
Hey, that is luck. Na hapa katikati huku choma.
Hapana.
Unaweza ona mtu hajaiva ukose kumuomba, alafu baadaye aive umuombe.
Naone huku unamuomba saa ile hakuwa ameiva.
Unajua one wewe huku amini anaweza iva.
You never believed in the cause.
Yeah, I have such a case.
Uko na kesi kama hiyo, you ignored the stone that the builder
Yeah. Rejected. The stony which
became the inakuanga hiyo ndio. Sasa mimi no, I'm a patient man.
ilichaguliwa.
Kuna watu ambao niliwaomba kitambo, lakini sasa kuna wengine pia wakileta sahi unaambia pia utaki.
Unaweza ambia mtu hutaki kama umeshiba ama
Yeah, why not? No, sijua si ni kujiheshimu tu.
kwani ukikubali ujiheshimu?
Juu kama ni pia yale alininyima na madharau. Hata mimi nakataa, namwambia sina madharau, with humility.
Na madharau. Namwambia not interested.
I'm not, no, si not interested. Ningetaka ni kama venye unaweza visit kwa mtu kama umekula.
Oh, nilikuwa nimekula.
Unamwambia hapana, labda uniwekee kahawa. Nipige munju peke yake ishi hapo.
Wacha nikunywe juice ama maji.
Wacha nikunywe ama maji. Mko na maji moto. Unanielewa? Kama umeshi.
Kama umeshiba.
And sometimes because pia wanaume tujiheshimu.
But where wagani ni wanaume?
Kuna mtu uliomba akakunyima na madhara wengine sana.
Ni wanaume wagani unaambia?
Sasa I'm talking about a lot of people.
Upewe ukatae?
Kwa nini usikatae? Nani alisema lazima tukule kila kitu tunapewa? Have respect for your small man down there bana. Mheshimu kidogo. Usimuingize kila mahali, hata yeye anashangaa buda unaniingiza uptown ghetto wapi?
Lakini hii ni
Ako mix juu hata kama ni culture unamuonyesha.
una
Anasema huyu jamani mbaya. Achaguangi jo. Ni venye hawezi kuuliza hii ni vitu gani tunapiga buda.
Until Mungu amue Kukuzima.
That's why unaweza pinga kitu uamke ufeel mbaya asubuhi.
Azimie from the power source. Kweli juu labda, lakini hapo ni
Ni swale jo anakuambia master, hizi ni gani?
uliniangusha.
Hii ni gani sasa tena?
Ulinilazimisha.
Unajaribu hata kurau tena inakataa.
Wasiingie hapo tena mimi.
Nakwambia chorea jo. Hata wewe umesikia hii ni gani sasa?
Acha hizo. Alafu wewe unaanza kustuka, unadhani uko na erectile dysfunction.
Kumbe ni swale jo anakuambia polite.
Sitaki.
Tuache jo. Hapa tumeenda sana. Hata kama ni njaa, chorea jo, chorea, chorea.
Haki yangu.
Let's have some taste.
Lakini hiyo it's not easy.
Nini? Hapana, by the way unafaa kukataa.
Hiyo kukataa si rahisi, lakini ni poa, lakini si rahisi.
Hata unafaa kulana, hata watu wakijipa unamwambia mtu hapana, tulia. Kwa nini mtu anajipa?
Wewe unajua nini unasema wewe? Mtu ako hivi ameniguza njwanga alafu anataka kunimunju na niambia ati ni Zimbabwe.
Chorea. Hapo ndio mzee, hapo ndio differentiator.
Differentiator ya nini? Nini na differentiate?
Differentiator ya kusema kama wewe ni low value man ama ni high value man.
So nikikosa nikikataa mimi ni low value.
High value, high value mzee unaongeza.
Nikikubali mimi ni low value.
Hebu imagine mademu akisema mtu akakuge cliff anakataa. Watu wengine wataka kukupatia wenye wako juu yake. Unanielewa?
Ni kama ile kusema hata Kamau amenipatia 10,000 nikakataa hii.
15 nilipewa. Hii ni message, hii message ni ya 18.
Nimewacha. Na nimewacha.
Bado nilikataa. Hiyo kitu kama mtu hana 30 sipeani.
Sichukui. Nimewacha 25 saa hii. So hii 18 yako.
Juu siuzi, juu sina pesa. Unanielewa? Kataa jo.
Tajaribu.
Ukikataa inakupa yani
Na unaweza kataa mtu wewe mwenyewe unataka.
because yeah? Yes. Hunt.
How can you hunt na unaachana nayo tu?
Hunt my brother. Pale kwa unaona pale kwa game park. Na tumeenda mara kadhaa.
Hiyo ni kama
Ushaiona gazelle ikijipeana?
Haiwezi. Not unless sijaiona mnyama ina commit suicide. Lakini
Inapitia mahali manini ziko.
kuna ingine unaonanga kwa video ikikaa imefuata cheetah.
Unajua suicide ya nini? Suicide ya gazelle kujikunisha kwa lion ni kama mtu kujigongesha kwa gari. Unanielewa? Sasa hunt. When you hunt is more satisfactory because you will want to hunt the best.
Yes.
Okay? But sasa ukikuwa tu mtu ya makakas,
Mizoga.
ukiona pale a limping gazelle umeikimbilia na iko na injury.
Una take advantage ya hiyo injury.
Unanielewa? And that's why you will never be satisfied. Because pia unapiga vitu tu za chini. Sijui kama unanielewa.
Hizo za juu ziko wapi?
Ziko increase quality yako master.
What is quality?
Quality?
Ni mwili inakaa smart ama ni
Hapana, hapana. Quality ni quality mzee. Quality ni kila kitu.
quality ya nini? Ya nini?
Hiyo ndio sana kuambia.
Ya body parts. Quality ni ya
No. Quality ya kutoka akili na kila kitu. Utajichallenge na utaanza kupiga sare.
Yeah. Oh, utaacha kuwekelea.
Unapiga low value na unabuy. Can you imagine?
Yes.
Unapiga ma low value mingi na lazima zote uzikate maziwa.
Uzikate. Na sasa hiyo kuna mtu ako na
Alafu unaona sasa we ni hatari. Hapana, we si hatari. Ni maziwa yako kidogo inakubaia nyex.
we ni mnunuzi, ni mnunuzi.
Okay.
So, kwa hivyo kupewa bure ni fiti.
It's one of the greatest achievement unaweza pata kwa hiyo upande ya hiyo kitu.
But is it that not how it's supposed to be?
No, but unafaa, there is supposed to be a pitch. Yes. And that's why unaona watu tumekuwa low value, hata kuongelesha watu hatuwezi. We don't know what to tell them because there is a script imetoka ya soko ya kuuza na kununua.
Ile ya kuongea, kuspeak big.
Yes, na kununua na kufanya kitu fulani.
Who I am and what I have.
Yes.
Umenielewa? So watu wameanza kuwa mahunter. Hunter ni kuingiza mtu. Na utalearn vitu mingi sana kwa hiyo art. Uta increase vitu mingi sana.
Na kuingiza mtu si kumdanganya.
Hapana. Ni kumuingiza box.
Na mariba.
Maribo mpaka yeye anaona nafaa niende nilale tu kwa huyu jamaa leo. Bila gauge.
Acha akanisongee.
Bila hujampatia msichana nyewe mandawa, amepiga bangi, shots juu hata haoni.
Mbea shots.
Sema babe let's go home. Nijua nataka kulala hata sikukulwa.
Mpea walenje anibebe ndio ne.
Uko na maziwa, madolari mzee.
Zenye ataenda nazo. Pesa za green.
Ndo hizo sasa. Setting.
Tutawacha kununua. Pole pole tu we will learn. Both directly and indirectly.
Yes. So ni hiyo vibe.
Adam alivibingi hivi ama alikuwa na memo?
Hiyo unajua ilikuwa mpango ya Mungu direct.
Hii ilikuwa arranged.
Ilikuwa master anateseka, wacha tumset.
Ilikuwa through pass ingine ya hatari.
Na tena lakini ujua alilipia.
Hakulipia.
Alilipia master.
Na nini?
Mbavu.
Oh, mbavu moja ilichomolewa.
Mbona wazee wangetengeneza huyu mzee na mbavu tu za huko? Mbona lazima nani alitekiwa?
Kama tope.
Mbavu zilitole. That's why ziko zai ni side gani zinakuanga less?
Hata sijui. Unajua tu za mbuzi mimi. Za mbuzi ndio naonanga pale wazee waki
Wakikata.
yeah, ishikana.
Lenga. Tagwo hotero. So master, umesikia? Watu wajifunze jo.
Mtu angekuwa tu
Tupunguze jo, tupunguze hiyo mining jo.
Mtu angekuwa tu anapatana tu na mbavu yake ikiwa tu full, ikiwa na nyama venye. Sasa hii jo unapatana na mbavu yako imenyonywa.
Nini click nini Clitcoin mining jo iko juu sana. Watu kidogo wapunguze. Sawa.
Sawa.
Jumatatu kuna long holiday imetangazwa.
Leo ni Monday.
Yes.
So next Monday
Next Monday.
tarehe 13.
Nairobi 6 November 2023. National Tree Growing Day. Siku ya miti.
Wow.
Utumizi wa miti vizuri.
Yeah.
Tafadhali Cliff, don't get mistaken because I know where you are going with this.
No, it is clear. No, it is very clear.
Now that it's a long weekend and you've heard about meat. Tafadhali.
No, niko clear by the way. Na unajua is a good time juu kunanyesha, eh?
Can I no, it's not a good time. I'm like, oh, because of trees.
Yeah, it's a good time.
Yes, I'm sorry. We want the different trajectories of information. Lakini tunataka kusema kitu hapa. In exercise of the powers conferred by Section 3 of the Public Holidays Act, the Cabinet Secretary for Interior and National Administration declares Monday the 13th November 2023 a public holiday in which the public shall be engaged in tree growing countrywide. Eh?
Yep.
Inasemekana the exercise is part of Kenya's landscape and ecosystem restoration program. Yes, sikizeni hapo. Kenya's landscape and ecosystem towards the growing of 15 billion trees.
Programs. Tuko wangapi Kenya?
There will be a designated national venue for the tree planting presided over His Excellency Dr. William Samoei Ruto, PhD, CGH, and President of the Republic of Kenya, and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Na pia kutakuwa na 47 county venues presided over by cabinet secretaries and governors, where all Kenyan citizens and the general public shall be expected to participate. Si siku ya kulala na hangover.
Ni siku ya kupanda miti.
Okay?
Unajua nimepiga hesabu.
Watu waingie sijui Super Sunday. Unajua sasa hiyo Sunday watu wataita ile Super Sunday. Sijui super nini, super nini, tafadhali. Watu waamuke wapande miti.
Miti. Na unajua nimeona kama tuko 50 million roughly, kila mtu afanye tu initiative.
Kwani watoi mzee una matodla unasema akina waniaji tena watatoka.
Kila mtoto wapandiwe.
Yes, that makes sense.
Wapandiwe na wazazi wao ama guardians.
Yes.
Kila mtu miti tatu tu. Tuko sawa.
Yes. For me, However you look at it, it's a good exercise.
Yes.
In terms of watu wasiangalie miti ya sahi. Waangalie miti baadaye itakuwa nini.
Ya generations.
Na ile Na generations.
Yeah.
Unajua sahi kuna maocha ukivisit jo, unasikia hewa yao bado ni si safi.
Hakuna miti jo.
Juu kama ushaingia area fulani ukasikia hewa imechange ni safi.
Tuingie hapa Tigoni.
Because kuna miti mzee, eh?
Hapa Tigoni nini?
Hapo kwa majani.
Hewa ya kule mzee ni safi.
Ndio unampelekanga mabebe huko.
Hewa safi tu yani. Hata mimi wale watu wako huku unajua labda mtu anaweza jiuliza, hey, kwa ploti nitapanda mti wapi?
So
Umekosana na caretaker juu umepanda mti yako hapo nje hapo.
Wale watu wa kuweka mavesi hapo nje ni mazitwaje hizo ma flower gardens.
Hizo Hizo. Sasa piga simu huko ocha, organize, upandiwe, utume pesa ya miti na umake sure imepandwa hiyo mti.
Utume do. Tumia anko yako.
Tena anko yako asikuje.
Actually mimi nitatokea kupanda miti.
By the way, we will.
Nitapanda miti vitofauti.
Yeah.
I will stand with the real trees.
Yeah. And then artificial plant.
Then baadaye I can also nijiambia asante kwa sababu ya kupanda mti wa ukweli.
Usimame kidete.
Nitumie mti mahali ingine. So I think it's an important exercise.
Yeah.
Watu wanafaa wachangamuke kidogo.
If taken seriously it would change by there a lot of things. Hiyo mambo ya climate, unajua watu wengi sana wa hii rika iko chini ama rika tu yetu kushuka. Tunaona ni kama ni mzaha.
Yeah.
Lakini ni serious.
Tunaongelea ile miti haifai kuongelelewa.
Kuongelelewa.
Ndio hiyo miti ndio tunashughulika nayo sana.
Tunapanda hiyo miti yenye haifai kupandwa. Na inaweza kuwa dangerous sana juu hiyo mambo ya climate ni serious by the way.
Wale pia si ndio? People should know that.
Very very serious.
Hii maji kupotea tunaitwaje tu streams tunakauka.
Kumekauka.
Umenotice huko maucha manini manini.
Kumekauka mbaya.
Water kidogo is a challenge.
Yeah.
So ni kitu mzuri. Kuna mtu amesema pia wale ambao if someone will be conceived on that day, takuwa alikuwa conceived on the National Tree Planting Day. Watu wapande miti.
Yeah.
Ya, sisi tulikuwa tunatingiza. Ndio
Nyinyi lakini sasa mlikuwa mmefanya makosa. Mlikuwa mnataka kutingiza miti na hakuna miti.
na miti ni kidogo.
Sasa hii ndio rais anasema miti ipandwe.
Ikuwe mingi ndio itingizwe ikiwa mingi.
Ndio at least baada ya miaka 10 muone kama mtaweza kutingiza.
Kwani mnapiga majakoya. Sema tingiza miti na sema hapana, wacha tupande kwanza.
Wacha tupande. Hatuwezi tingiza miti yenye haiko. Atwoli naye alisema ikatwe. Ambiwa hapana.
Nani?
Wacha tupande.
Atwoli. Where did the guy go to? Wakate miti sababu kijana atajinyonga.
Oh, umeuliza where did unauliza where did the guy go to?
Yes. Oh. Yeah. Where did he go to? Exactly. Alienda wapi? Na ni kwani Jeff, mbona Jeff amuiti sana siku hizi?
Ako sawa.
Hawezi rusha rusha masimu ama nini?
Sahii ni kungumu wewe.
Ni polite.
Huwezi tupa tupa simu hivyo sahi. Kununua ingine pia tena.
Hata mawaya kidogo amebu. Yeye jo aliswitch. Aliswitch jo hatari sana jo. Na akarukanga akina unye. Akasema hawakuwa na plan. Sasa kidogo nimuulize, lakini kwani mlikuwa mnakaa mambosi hivyo kama hamuna mpango?
Kama hamna mpango kwani?
Why would you talk like that when you don't have a plan?
Yeah. Hiyo ni inaitangwa believing in your own hype.
Because he really hosted those guys in his, he has a very big piece of land, I think, in Kajiado.
Yeah.
His home was one of the venues where Azimio bigwigs used to go.
Was a party. Oh, for parties. Merry make.
Alafu akimaliza hivyo sasa anaingia pale JKL anaongea bwana.
Na roroa mbaya kwenye masuti.
Then he comes back and say they didn't have a plan. Hizo meetings walikuwa wanafanya nini?
I can assure you. Yani,
Anyway, that is the nature of politics.
yeah. Na unaambiangwa usiweke ati
Kwa roho. Kwanza Atwoli lazima afanywe apande miti. Sababu alisema ikatwe miti, rais asijinyonge.
kweli ni poa apande. He should, anafaa atokee
Anafaa hilo na rais huko Uasin Gishu.
wapande miti huko.
Hapa mahali ulikuwa unasema ikatwe ndio nisijinyonge.
Wewe ndio umesimamia.
Panda hapo miti.
Ndio just in case someone believed in you, we replace ile yenye
Yes. Wajue ni uongo. Na ukisema vitu you should not be taken serious.
Yes.
Yeah? My they should be part of this Program.
Program.
Naambie wakazi wote.
Wana correct ile wale watu walimsikiza.
Yes. Naambie wakazi wote wapande nini?
Wapande miti.
Yes, I think it's only good for it to be done.
Yeah. Yeah, and the good thing is that hata sahii mashule zimefungwa. So watu wakiwa home wanaweza pia kuwa engaged kwa hizo activities.
Na mtu aonyeshwe kamuti kake venye atakuwa anakashughulikia.
Akachunge mpaka kakue kakubwa.
Wache ujinga. We are talking about
Ni responsibilities. Zinaitangwa aje hizo club?
4K club.
Yes, 4K club.
Wewe ulikuwa wa agriculture.
Mimi nilikuwa agriculture.
Karoti zenyu zikaibiwa.
Ni watu wase walikula. Si
So ulianguka agriculture juu haukuwa na kitu ya kumakiwa.
Project ilikuliwa. Lakini sasa at least we covered because we had to look for an alternative. So we planted Napier grass.
How is that agriculture? Anyone can plant Napier grass and leave it to
Hiyo ndio tulipanda sisi. No, you have to take care of it.
your agricultural club. Nyinyi mlipanda Napier grass. What kind of agriculture is that?
Unajua ilikuwa tu ile last minute juu carrot saa zimekuliwa.
By the way, ng'ombe za majuu kula Napier grass ama ni huku tunakuanga na hiyo dhara.
I think you saa huko si ni ile inaitangwa agrophonic kama inaitwa nini farming ile yenye inaweza pandwa, si lazima ipandwe kwa mchanga. Hydroponic farming.
Mzee ni kama unatuzia hewa.
Hapana.
Unaita angrophone.
Inaitwa hydroponic.
What is that?
Hydroponic farming
Dhara imepandwa juu ya hewa.
ni kupanda bila kutumia mchanga. Na bado inamea.
So inamea kwa nini?
Ina providiwa with the necessary mchanga. Mchanga si ati ndio inapatianga ati mti mahali ya kumea ama mimea. Mchanga is just ndio who hold nutrients za hiyo mti kumea. It's the anchor.
Ni placeholder.
Ni holder tu. So okay.
You can't say that. So si basi tungetumia mchanga yote kupanda vitu. Hata hii ya kujenga.
Yeah.
Ungekuwa unaweka na una mix na nutrients unapanda mti hapo.
Hydroponic farming, eh? Hydroponics is the technique of growing plants using a water-based nutrient solution rather than soil.
Okay. Ni ile unaingia watu kwanza ushaenda kuvisit hizo farm za wase wanakutisha mbaya.
Yes.
Unaingia jamaa anakuambia huku chini sijatumia. Mimea zangu zote ziko hapa juu.
Zinaenda juu.
Iko sensor pale nikiguza yote inaipatia maji for 2 minutes.
Unashangaaje? Maji fulani. Yes. Na hiyo maji iko na the nutrients.
Then after that na hiyo maji itakaa sababu unaona jua tumekava.
Yeah. Ni hiyo sasa.
Mimi ni mkulima but sasa si hivyo. Sasa nalima watu but in future I want to retire.
Yeah, tumeona matunda yako. Umevuna.
But in the future I want to be a serious farmer.
Me too, me too. Me, I love farming.
Kila mtu husema I want to retire as a farmer na huna mpango. You have no habits towards becoming a farmer.
No, me, I'm already farming. I'm already farming. Ile kitu naweza taka sana ni borehole huko kwetu. Ile maji tulikuwa tunatumia, unajua kitambo tulikuwa tunalima sana masukuma nini nini, tulikuwa tunatumia ile maji ya ardhi, ile ardhi tanawo ile.
Ni ile mlikuwa mmeiba mzee wako akafight na ule jamaa alisnitch.
Lakini hatukuwa tumeiba, hiyo alikuwa amepiga tu chenga kidogo.
Si ndio? Hiyo ni kuiba maji.
Bado tulikuwa tunalipa maji kidogo kidogo.
Lakini hamlipi ile mnafaa kulipa.
Ile siasa sana nasikianga ya hiyo maji, inasemekananga ati Wamasai walisema hiyo maji haifai kukuja huku Makueni. Lengu na watu yake saa 9 wanatoboa maji na mwagiko huko, saa ng'ombe ati ndio zikunywe.
Kwani wako na ng'ombe ngapi zina?
Your pipe, the piping system.
But hiyo ni rumor juu hakuna mtu ameenda akaconfirm kitu kama hiyo. So wewe ni borehole imekuwa challenge kulima kwako.
Sasa mimi bo niki mbaya.
Kesho ukikuwa na borehole utaanza kulima. Will you relocate?
Mbaya mzee. Anahama.
Utakuwa unakuja dress jioni.
Nakuja naingia jioni.
Unarudi salama usiku.
Mbaya sana, nahama.
Utaenda kulima nini? What is your passion?
Naweza, napenda mambo ya vegetable, but sasa lazima unaangalia soko.
Vegetables everywhere.
Unaangalia soko ni nini inaweza enda.
Unaweza toa mamboga huko.
But naweza lima mboga, naweza lima nyanya, naweza lima dragon fruit, inaenda sana. Naweza lima moringa.
Hizi vitu zote ni za kuongeza nyege, si ndio?
Naweza Hapana, si zote za nyege.
Moringa hizo.
They are just silimi, mimi yangu si power, silimi mambo tu ya nyege. Those zitakuwa hizo vitu za nyege, like, vitu kama pomegranate. Inaitwa hivyo? Pomegranate ama inaitwa aje? Kukumanga inaitwa aje?
Hiyo ni nini je?
Si hizi vitu zinauzwa hapa Zukini zile makukumanga.
Kukumanga mzee.
Hujui makukumanga?
Najua ile ya
Inaitwa pomegranate. Pomegranate.
leo una throw majina hydroponic.
Pomegranate. Inaitwa pomegranate.
Inaitwa nini?
Pomegranate.
Okay.
Ni matunda tamu sana. So
Ya kuongeza damu.
hizo ya damu, sijui matunda yote ya red inaongeza damu.
Ya damu ni gani? No, you cannot assume that.
Hiyo ni
Otherwise ungekuwa unapiga mavitu za red mbaya.
ma beetroot.
Anyway, if you mambo ya farming iko mzuri sana.
Tuanze Monday.
Kindly Monday watu wapande miti ile roho safi.
Pande miti. Kama uwezi unapiga simu.
Kukasirika juu bei ya maisha imepanda haimaanishi usipande mti, baadaye itakusaidia.
By the way, tutapiga ule mzae wa pale kwenyu tunini?
Eh? Yes.
Tuchukue miti. Na tutapiga picha.
Lazima, lazima. Lakini kwanza tupande. Unajua sasa tunaweza piga picha kumbe imekauka. Lazima tuangaliange tukiipatia maji
Yeah, we will be updating people on the progress.
na nutrients. Kila mtu, I think this is a very good campaign. After one year unapiga selfie na ile mti ulipanda.
Na ile mti yako. Wow, it is now big. Una post.
Una post. Alafu kuwa na contest.
Yeah.
Where is your tree selfie? Na pale pale location watu wanaona ni the same.
Oh, tree selfie. Hashtag tupande miti.
Mti yangu.
Oh, hashtag mti yangu. Mti yangu imegrow.
Mti yangu. Hata watu wakiambiwa wapeane testimonial. Hii mti, wacha tuseme ukweli, imenisaidia.
Niki
Sababu kutoka hiyo wakati nimekuwa tu nikifurahia nikiona mti yangu. Yeah, there will be very good testimonials in the future.
Yeah. Na mti inatakingi miaka less sana kumea. So I think the success stories itakuwa mingi sana in the next few years.
Ndio. And also pia utakuwa na kitu unaweza onyesha watu ulidu.
Yeah.
Unajua kuna watu kwa mtaani huwezi onyesha kitu umefanya.
Umefanya.
So at least you'll have a couple of trees to showcase.
Yeah. Yeah.
Na tena pia hiyo ni November, hatukuwa tuko na holiday. Tulikuwa na hii watu wanatutisha, hii watu ya Beard Gang. Wengine wanasema no nut November, sijui nini.
Hao siwaamini sana. Unajua hata wakinat si ati tunajuanga.
Kuna hata ni personal.
Ni basi huwezi tokea mtu aone huyu hajanat huyu.
So also for kuongeza holiday kwa November itapunguza hii tension ya Beard Gang na hii ka group ingine ya watu wanafanyanga hiyo November ni kama ni yao.
Yeah. Sisi ni kunyoa hii mwezi hatunyoi. This is the best time to groom your beard. If you have ever wanted to know the potential of your beard, now is the time. Avoid the Eh?
Let us grow the trees.
Ni mambo ya kumeesha.
Si ndio?
Yes.